Wala mambo yaliyo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Yaani mtu akishaipenda dunia, kumpenda Baba hakuwezi kukawemo ndani yake, kwa sababu dunia na staili nyingi ambazo wanadamu na watu wa kanisani wamekuwa wameruhusiwa saizi kuvaa. Kuna kidada tu kimevaa suruali, kimevaa kisketi, kimevaa kimini sketi, kimevaa kisketi ambacho kinaonyesha nguo ya ndani. Kimwanaume kimevaa kimesuka nywele, kimenyoa kiduku, kimevaa kepu kanisani, kimevaa nguo tu fulani za kiselasela, kimevaa jinsi imechanika chanika, kimepiga mlegezo. Mwisho wa siku huko ndo kuipenda. Haleluya, watu wa Mungu. Na amini kwamba uwezo wa Mungu ambao umekupa neema ya kuweza kufika hata wakati kama huu na umepata nafasi ya kuweza kunisikiliza katika klipu hii, kama umeweza kufuatia klipu zangu zingine kadha wa kadha, au umeweza kupitia tu kwa namna moja au nyingine, umeweza kuiona na umeweza kuvutiwa uiangalie, basi siku ya leo Mungu amenipa neema na nimekuja mbele zako ili niongee baadhi ya hii title kwamba makanisa mengi hichi kipindi cha sasa yamekuwa sehemu ya, yaani imekuwa ni sehemu ya watu kupata connection, ya kupata wapenzi, ya kupata wachumba, na wala sio sehemu ya kupata msaada. Yaani makanisa mengi hichi kipindi cha sasa yamekuwa sehemu ya watu kwenda kupata connection ya wapenzi, kujua kuzini. Unajua mtu alikuwa kabla hajajiunga na kanisa alikuwa hajuagi mambo ya wachumba, mambo ya kuzinizini, lakini mwisho wa siku kuja amejiunga na makanisa ya manabii ya sasa haya. Lakini ijapokuwa makanisa mengi kipindi cha sasa yamepotoka, lakini watu baada ya kwenda kanisani kupata msaada wa kimungu, watu wanaenda kanisani na mwisho wa siku wanakosa mafundisho ya kimungu ya kweli, na mwisho wa siku anajikuta ameingia kwenye amekutana kule na marafiki ambao, kwa sababu unakuta watu wengi ambao wako kanisani wanafika kanisani kule kwa sababu wanakuta wametengenezewa mazingira marahisi sana ya wao kuwa na karibu na mabinti au mabinti kwa karibu na vijana. Mwisho wa siku hata kuzinizini huku kunakuwa kuko karibu sana, inakuwa ni vyepesi sana. Na hata mwisho wa siku akitoka hapo yuko tu amezama kabisa, anaimbisha praise pale. Lakini wale ambao wanakuwa watu wao washirika wana siri nzito sana, sababu mimi nishaikaa na watu kadha wa kadha, unakuta unaongea nao lakini wanakuambia yani ya moyoni tunayo mengi, ya moyoni tunayo mengi. Sasa nisome maandiko kadha wa kadha ambayo yamenipa kuongea hiyo title kwamba makanisa mengi kipindi cha sasa yamefanyika sehemu ya watu kupata connection. Ndaongea pointi ya kwanza ambayo inasema kwa nini yamefanyika sehemu ya kuwa connection. Hiyo pointi ambayo inasema kwamba watu wamekosa usimamizi. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kama mfuatilia clip zake za kipindi hiki cha karibuni hapa alichokuwa ametoa clip hiki, ameongea clip moja kwamba hivi kazi ya uhubiri ni kutundika tu mimba. Yani swala sio kuzaa watu wa kiroho, swala ni kumlea yule mtu uliyemzaa kiroho aendelee vizuri. Yani sisi ambao tulikuja hapa kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile tulikuwa na mawazo mabaya, tulikuwa watu ambao tunatamani sana wanawake, tunashinda na wanawake, lakini mwisho wa siku tumekuja hapa tukasimamiwa zile tabia tukaacha, na saizi sio moja kati ya vitu ambavyo vinahamasisha na vinaleta shauku ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo swala sio kumhubiria mtu, kumhubiria kule mtaani, okoka mtu wa Mungu, kuna jehanamu inakuja. Swala ni akija, kwa sababu swala la kupata mtoto lenyewe linaweza, kile kitendo kinachofanyika pale chenyewe kinaweza kuwa ni kitendo fulani chepesi sana au chenye furaha sana, lakini swala ni kile kipindi cha miezi 9 mpaka yule mama akajifungue, na kile kipindi mpaka ule mtoto akue, aende shule, amalize, aje kuwa mkubwa mpaka aje jitegemee. Kwa hiyo ni shughuli fulani ambayo ni heavy duty sana. Kwa hiyo nasoma pointi ya kwanza ambayo inasema watu wamekosa usimamizi, kwa sababu naisoma kwanza hii pointi kwenye Biblia katika ile Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 33. Paulo anaandika hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Yaani hii pointi ya kwanza inasema kwamba watu wanakosa usimamizi, na Paulo anasema kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Yaani hiyo ni automatic. Ukikaa sehemu yenye mazungumzo mabaya lazima uharibike kitabia. Sasa watu wamekosa usimamizi kivipi? Ni kwamba yani kama sisi hapa Kikosi Kazi cha Injili, sisi mchungaji wetu hapa ameshaweka utaratibu kwamba kijana hauruhusiwi kuwa na ukaribu wowote, yaani ukaribu ambao hauna sababu maalum, na huo ukaribu lazima uwe na mipaka. Yani ni tunasimamiwa, yani ni hadi simu zinasimamiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeleta discipline fulani ambayo huwezi kuja kukuta kwamba ni kuna kijana yuko hapa kanisani alafu ana mpenzi wake yuko hapa hapa. Yaani hata kwa siri, yani huwezi kukuta, yani huwezi kukuta. Ni kwa sababu gani? Watu tumepata msimamizi.
Na mchungaji amekuwa akiongea sana kwenye clip zake hapa YouTube. Kama umeweza kuziangalia clip kadha wa kadha, amekuwa akiongea sana kwamba swala sio kumzaa mtu, swala ni kumlea. Yaani kumpata mtoto sio shida. So, shida ni kwamba yule mtoto aanze kuvaa vizuri, aanze kunenepa. Yani sio mtoto azaliwa afu mwisho wa siku awe amekonda, mbavu zinaonekana, anavaa visuruali vimechanika, yeboyebo zimeisha. Huko sio kulea kwenyewe. Swala ni kwamba umemleta mtoto duniani, ni kwamba huyo mtoto sasa aanze kuishi kama mmoja kati ya wanadamu wa maana hapa duniani. Kwa hiyo swala ni watu wamekosa usimamizi. Kuta kwenye makanisa mengi ni kwamba watu wanakuwa karibu tu na kijana, yaani hawana mipaka yoyote kwa wenyewe, kwa kutumiana message hadi mwisho usiku, wanatumiana message, mpenzi, mai mai nini. Mwisho wa siku yale mazungumzo mabaya yanaanza kuingiza fikra mbaya za zinaa, na kuingiza fikra mbaya za mtu kupelekea mtu ajichue, aje kuanza kujizini. Mwisho wa siku mtu anaharibika kitabia. Ndio maana Paulo anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia ile ya kwanza. Mazungumzo mabaya yani kiuhalisia tu, ule ukaribu wote ambao kijana atakuwa karibu na binti, mwisho wa siku lazima ule ukaribu ulete madhara. Yaani ule ukaribu, yani automatically ule ukaribu lazima ulete madhara. Ni lazima hiyo iepukiki, lazima ule ukaribu ulete madhara, kwa sababu sisi ambao tumesoma physics kidogo tunasema zile nchi za sumaku zinazofanana huwa zinakimbiana, lakini like charge repel and like charge attract. Kwa hiyo vitu ambavyo vinakuwa vinatofautiana ndivyo ambavyo vinavutana. Yaani tunaposema zile nchi za sumaku zinazofanana, ukizisukua hivi, ukizisukuma zinaanza kusukumana hivi. Lakini ukichukua ncha za sumaku ambazo ziko tofauti, ukizipeleka hivi ndizo ambazo zinanasana. Kwa hiyo ukaribu wowote ambao utakuwa kijana atakuwa karibu sana na binti, mwisho wa siku huo ukaribu lazima ukapelekea kwenye zinaa, kwa sababu hata tukisoma katika Biblia hauoni ukaribu kwamba Petro kuna mtu alikuwa rafiki yake sana alikuwa ni mwanamke. Ukisoma Paulo huwezi kuona kuna mtu alikuwa rafiki yake alikuwa mwanamke. Ukimsoma Elia huwezi kusoma kwamba kuna binti alikuwa rafiki yake. Ndio kumsoma, ukiwasoma akina Elisha, ukiwasoma akina Daniel, ukiwasoma akina Paulo, akina nani, wakina Mikaya, ukiwasoma akina Danieli, ukiwasoma wakina Sila, ukiwasoma akina na watu kadha wa kadha ambao kwenye Biblia, wakina Barnaba, wakina Kefa, ukiwasoma wote hao huwezi kuwakuta kwamba kuna watu wa jinsia tofauti ambao walikuwa marafiki zao wa karibu. Kwa hiyo ukaribu wote na jinsia ya kike lazima ulete madhara. Yaani hiyo nimeiona na nimethibitisha, yani nina uhakika nayo. Nina uhakika nayo. Hata kuna ndugu yangu mmoja hapa anaitwa Mhubiri, tunasali naye hapa. Yeye akikupa historia yake anakuambia umalaya yeye alijifunzia kanisani. Vile alikuwa anaimba sana kwaya, ni muimbaji. Kwa hiyo yani ilimtengenezea connection rahisi sana yeye kuwa karibu na mabinti. Yaani mabinti wakisema, wimbo wako nimeupenda, sema umeupenda, sawa sawa, basi nipe namba yako. Mwisho wa siku wanaenda huko wanazini, wanaenda huko wanazini na huyu anazini na huyu anazini na hiki. Mwisho wa siku pale kulikuwa hakuna kanisa lolote linalokuwa linaendelea. Hiyo ilikuwa ni point namba 1. Lakini pia point namba 2, watu wakienda kanisani wanahubiriwa sana dunia, wahubiriwi wokovu. Akienda kanisani anahubiriwa dunia tu, aenda kuhubiriwa utajiri, yani kesho yako inakuja, mafanikio, kuwa na kesho nzuri, kuwa na mafanikio mazuri, kuwa na destiny nzuri, kuwa na future nzuri. Mwisho wa siku yeye ndani yake amekuja na ukahaba kichwani, ahubiriwi mafundisho ya kutoa ule ukahaba, au ahubiriwi mafundisho ya kutoa yale mawazo machafu juu ya zinaa, mawazo machafu juu ya kujichua, mawazo ya chafu juu ya bangi, mawazo mabaya juu ya wanawake, mawazo mabaya juu ya wanaume. Ahubiriwi mawazo kutolewa yale mawazo mabaya juu ya sigara. Mwisho wa siku alifika kanisani anaanza kuhubiriwa utajiri, kufanikiwa, kutajirika, kwenda Ulaya, kufanya biashara kubwa. Mwisho wa siku, ndio maana Yohana aliandika hapa katika ile waraka wa Yohana wa kwanza ile sura ya 2 na ule mstari wa 15, anasema msiipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Yaani mtu akishaipenda dunia, kumpenda Baba kuwezi kukawemo ndani yake, kwa sababu dunia na staili nyingi ambazo wanadamu na watu wa kanisani wamekuwa wameruhusiwa saizi kuvaa. Kuna kidada tu kimevaa suruali, kimevaa kisketi, kimevaa kimini skirt, kimevaa kisketi ambacho kinaonyesha nguo ya ndani. Kimwanaume kimesuka nywele, kimenyoa kiduku, kimevaa kepu kanisani, kimevaa nguo tu fulani za kiserasera, kimevaa jinsi imechanika chanika, kimepiga mlegezo. Mwisho wa siku huko ndo kuipenda dunia kwenyewe ambako mtumishi wa Mungu nani Yohana amekukataza huko kuipenda dunia, kwamba mtu akiipenda dunia hawezi akapenda namna nyingi za maombi ambazo zitaiondoa dunia ndani yake.
Yaani hawezi akapenda namna za kuomba, yaani hawezi akapenda namna za kuomba. Ndio maana mtumishi wa Mungu Yohana anaandika kwamba mtu msiipende dunia, kwa sababu mkipenda tu mambo ya kujirembalemba, kupaka makeup, ya kuvaa milegezo, kuvaa milegezo afu kacheza kwa nguvu. Kwa sababu Biblia inaagiza kwamba mpendeni Bwana Mungu wenu kwa nguvu zenu zote, kwa moyo wenu wote na kwa akili zako zote. Napoongelea kwa akili zako zote ni kwamba ucheze mpaka akili zile uonekane kabisa kwamba wewe hauna akili. Yaani ile ndio style ya kucheza mpaka hata mke wako, ndugu yako, mdogo wako akikuona hivi asiamini kwamba ni wewe ambaye alikuona jana au mmekuja wote kanisani. Kwa hiyo anasema mtumishi wa Mungu Yohana kwamba msipende dunia, naam, na mkipenda dunia kumpenda Baba hakutakuwemo ndani yenu. Ndio maana sisi hapa kanisani kwetu huwa tunavaa majoo, yani tunavaa majoo, nguo ndefu kama hii, yani nguo ikiwa ndefu kama hii. Kwa hapa ni kwamba staili za kuvaa modo na namna nyingi za suruali ambazo ziko humo duniani, ili tuwe na nafasi kubwa ya kumwabudu Mungu kwa furaha. Yaani nikitaka kulala chini, nikitaka kugalagala, nikitaka kulia kwa staili yoyote na kuwa na uwezo wa kulia. Kwa hiyo hiyo ni point namba moja. Lakini pia mtumishi wa Mungu Suleiman ashaiandika hapa katika ile Mithali 4. Hiyo ilikuwa ni pointi ya pili kwamba watu kanisani hawaendi kufundishwa wokovu. Hiyo pointi ya pili kwamba watu waende kanisani kufundishwa wokovu, waenda kanisani kufundishwa dunia. Na mtumishi wa Mungu Yohana anakataza msipende dunia, kwa sababu mkipenda dunia kumpenda Baba hakumo ndani yenu. Kwa sababu thamani ya mtu haipo katika mali alizonazo, haipo katika wingi wa mali alizonazo. Hata Yesu aliongea kwamba uzima wa mtu au katika wingi wa mali alizonazo. Yaani uzima wa mtu hautegemei na wingi wa mali alizonazo. Hautegemei na mke, hautegemei na mchumba, hautegemei na mke aliye naye, hautegemei na shule alionayo, hautegemei na chuo wala elimu alionayo. Kwa hiyo na point namba 3 ni kwamba watu wamekuwa wakiruhusiwa kukaa kwenye mazingira aina yoyote, watu wanakosa usimamizi. Ni kama point ya kwanza. Katika ile Mithali 4 mstari wa 23 anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Yaani Biblia ina ukweli kuliko kitu kingine chochote. Yaani mchungaji wako ongee vyovyote atakavyoongea, lakini Biblia yenyewe ina ukweli kuliko kingine chochote. Yaani Biblia ina ukweli kuliko kingine chochote, kwa sababu Biblia yenyewe inakataza kwamba linda moyo wako. Yaani mazungumzo mabaya, kama nilivyoongea ile point ya kwanza kwamba mazungumzo mabaya yanaharibu tabia ya kwanza, sababu watu wengi saizi wanakaa kwenye vijiwe, amekaa kwenye kijiwe anacheza draft, yuko kwenye yale manini mabanda ya kuonyesha mipira, kwenye mabanda kuonyesha video kwenye pool table pale. Au ukimuuliza naye kabisa ameokoka, anampenda Mungu, anamcha Mungu. Huko yani Biblia huo ni wokovu wa kanisani kwenu, na mwisho wa siku ndio maana umekuacha na tabia nyingi chafu, umekuacha na mawazo mengi mabaya, umekuacha na mawazo mengi magumu. Sababu Biblia yenyewe ishaandika kwamba linda moyo wako kuliko chochote ukilindacho. Na inapoonyesha linda moyo wako ni kwamba ulinde moyo wako, usikae kwenye mazingira ambapo story mbaya na habari mbaya zinaongelewa. Kwa sababu ukikaa kwenye mazingira ambapo habari mbaya na story mbaya zinaongelewa, mwisho wa siku wewe pamoja nawe utaharibika katika mazingira hayo. Mtu wa Mungu, ya kuongea ni mengi na ningependa tu niongee haya machache leo, na nitakuja kuongea tena kwa wakati mwingine Mungu atakapokuja kunipa neema, lakini point hizo zizingatie. Na kama uko kwenye kanisa kama hilo lenye mfumo kama halina usimamizi, cha msingi kabisa kwamba halina usimamizi, halina maombi mengi na halina mafundisho yanayohubiri utakatifu, kwa sababu Biblia inasema nanyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Na mimi napambana sana niufikie huo utakatifu, kwa sababu Mungu naye anasema watakatifu walioko duniani ndio ninaopendezewa nao. Basi neema ya Mungu iwe pamoja nawe, na kama kwenye kanisa lenye mfumo kama huo, basi tafuta njia yote uame. Hapo hamna kinachoendelea. Mwisho wa siku utakuwa malaya sana, utaharibika sana, na kama una moyo wa kimungu basi hakitazaliwa chochote, na ile roho ya kimungu na mbegu ya kimungu haitaota, na mwisho wa siku itazongwa na mazingira, itakufa. Basi nisongee mengi sana. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.